Unajua kwa nini mipango yako inashindwa mara kwa mara? Sababu kubwa ni moja, unasema sana kabla ya kutekeleza. Sheria ya tatu kutoka kitabu cha The 48 Laws of Power inasema, ficha nia zako. Hii inamaanisha unapokuwa na ndoto kubwa kama kuanzisha biashara, kupata mtaji au hata kubadilisha maisha yako, usitangaze kila kitu kabla hujajiandaa. Robert Greene anaeleza kwamba watu hawataki kuona unapiga hatua haraka, na ukiweka wazi nia zako, watu wenye chuki au wasiokutakia mema wataharibu safari yako. Unapoficha nia zako, unapata faida tatu kuu. Faida ya kwanza, unaamua lini na vipi kutoa taarifa. Ya pili, unalinda nguvu zako na uthabiti wako. Faida ya tatu, unawafanya wengine washindwe kukukadiria au kukukwamisha. Watu wengi hukimbilia kusema mipango yao mapema, wakiamini watapata sapoti, lakini badala yake wanapata wivu, chuki na watu wanaowahujumu. Wengine wanaiba mawazo yako, wengine wanakuvunja moyo na wengine wanapiga stop kabisa mafanikio yako kwa maneno ya kukukatisha tamaa. Kwa hiyo hifadhi mipango yako, ichomeke ndani ya moyo wako, ifanyie kazi kimya kimya, halafu iache matokeo yako yaongee. Kitabu kinatoa mfano wa Otto von Bismarck, kansela wa Ujerumani karne ya 19. Alikuwa na lengo la kuunganisha majimbo yote ya Kijerumani kuwa taifa moja lenye nguvu, lakini hakusema wazi nia yake. Alijifanya kama anasaidia wengine, alikubaliana kwa amani, akaingia mikataba ya muda huku akijenga nguvu yake taratibu. Wapinzani wake walikuwa wanashindwa kuelewa mipango yake. Mwisho wa siku akafaulu kuunda taifa imara bila pingamizi kubwa, kwa sababu alificha nia zake. Ujumbe kwa wewe unayenitazama leo, kama una ndoto ya mafanikio, kumbuka sheria hii ya nguvu. Ficha nia zako. Weka siri hadi pale utakapokuwa tayari, kisha wape dunia matokeo, siyo maneno. Tukutane kwenye video inayofuata. Pia comment hapo chini ungependa sheria ya ngapi tuichambue kwenye video inayofuata.